Asubuhi njema, nimeokoka. Kristo yu Bwana na mkombozi wa maisha yangu, na namuenzi huyu Mwenyezi Mungu, kwa maana si kwa sababu ya nguvu zangu wala si kwa sababu nastahili, bali tu ni kwa neema yake. Asubuhi njema, nataka tuangazie mada, je, njia ni gani? Tumesomewa katika kitabu cha Nabii Yeremia sura hiyo ya 6 mstari wa 16 hadi hapo 20. Wote twajua vile Yeremia alivyoitwa naye Mwenyezi Mungu na yale marumbano aliyokuwa nayo hapo mwanzo. Lakini cha muhimu ni kwamba Yeremia alipoitwa na Mwenyezi Mungu alipatiwa jukumu ama majukumu tano ambayo angewaambia wana wa Israeli wale ambao wameitanishwa na huyo Mungu. Jukumu la kwanza aliwaambiwa wanende awaambie kwamba wamrudie Bwana Mungu wao. Mwenyezi Mungu anawakumbusha kwamba nirundieni kwa maana mimi ni Mungu wenu. Jambo la pili akaambiwa nenda uambie kwamba wasiporundi katika njia zangu mimi nakuja kuangamiza. Jambo hilo la pili Yeremia kulichukua kwa urahisi. Yeye alichukua kwa uzito. Kwa maana gani? Alijiuliza, je, inavikanje Mwenyezi Mungu ambaye ameongoza watu hao, ambaye ni muumbaji wa watu hao, anasema kwamba atakuja kuangamiza? Hayo yakawa mawazo ambayo yalikuwa yanamsumbua kila wakati. Jambo la tatu akaambiwa, nenda waambie watu wangu watubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Nenda waambie watubu dhambi zao, na kutoka hapo wanapotubu, mimi Mungu wao nitakuwa pamoja na wao. Jambo la nne akaambiwa kwamba nenda uambie mimi ambaye ni Mungu wao nitawahifadhi, ama I will be their protector. Haikuwa safari ndogo, ilikuwa ya mabonde na milima. Na hivyo ndivyo maisha yetu yanapokuwa sisi kama ambao tumeitanishwa na Mwenyezi Mungu. Saa zote haikui rahisi, kuna kupanda na kushuka. Lakini Mwenyezi Mungu, jambo la tano, anatuambia kwamba katika safari hiyo yote mimi nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao majukumu tano Nabii Isaia akayachukua kwa uzito, na ndiposa akanenda mbele ya watu wa Mungu. Na tutapata kwamba sura ya 6 huo mstari wa 16, Mwenyezi Mungu asema hivi, simameni katika njia panda, stand at the crossroad, na hapo utazame upande unitafute. Nimeuliza, je, njia ni gani? Wapendwa wa Kristo wenzangu, mambo ambayo tunayoyapitia wakati huu yatufanya sisi tutoke katika njia za Kristo, lakini anatukumbusha kwamba mimi ni ngali Mungu wenu, nirudieni Mungu wenu, simameni katika pande mapambano ama katikati ya barabara magomano hayo, na kutoka hapo mtaona wema wangu. Haleluya. Nilipokuwa na tafakari neno hili, nilijiuliza kwa nini Mungu anatukumbusha turudi katika njia? Ni nini hicho ambacho ameona kwamba tumetoka kwake? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mwenyezi Mungu anataka kutukumbusha wakati huu ili tumrudie. Jambo la kwanza, dhambi zimefanya tutoke katika njia zake Mwenyezi Mungu. Saa zingine twafanya dhambi twasema kwamba ata understand na ametusamehe. Lakini Yeremia anatukumbusha kwamba tunende tusimame wima, tujiulize, je, kwa hakika mimi natembea na njia hizo zake Mungu, ama bado mimi nasema kwamba natembea na nimepotoka? Ni vizuri tujue kwamba Mwenyezi Mungu anataka utakatifu wetu. Haleluya. He needs our righteousness. Na hii haitapatikana kama bado twasema kwamba sisi ni wake na bado tuendelea kutenda dhambi. Jambo la pili, tumetoka katika njia zake Kristo kwa kutenda mambo ambayo hayamfurahishi.
Sisi twasema kwamba twamwabudu, lakini roho zetu ziko mbali na yeye. Twasema kwamba twakuja kufanya ibada, na ndipo hapa mstari wa 20 anasema kwamba hata mlete tambiko zenu, mimi Mwenyezi Mungu hasitanifurahisha. Mlete sadaka za kuteketezwa, za manukato, zile zozote zile ambazo mnazozileta, hiyo tu hainifurahishi. Kile ambacho kinachonifurahisha ni murundi katika njia zangu, na njia zangu ni roho zenu ziweze kunienzi kama mimi Mungu wenu, ili upendo wa zamani uweze kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Amosi 5 mstari wa 21 wasema hivi: sifurahishwi na kelele zenu, uimbaji wenu, zaka zenu, mambo ambayo mnayonitolea. Kile ambacho kinachonifurahisha mimi Mungu wenu ni kuniabudu mimi kwa roho na kwa dhati. Hawa wana wa Israeli walipofika katika nchi ya ahadi, Mwenyezi Mungu alikuwa amewaonya kwamba mkifika huko msije mkajihusisha na mambo ya watu wa huko. Mwenyezi Mungu anapokukomboa, anakutoa kutoka kwa giza, anakuweka katika mwanga. Na kwa hivyo yeye anaamini kwamba wewe utakuwa mwanga, wewe utafuata njia zake na wewe utafuata vile anavyotaka. Lakini wapendwa wa Kristo wenzangu, sisi tumejiingiza katika mambo ambayo hayamfurahishi. Twasema sisi ni wa Kristo, lakini ufisadi ni namba moja. Ukweli ama si ukweli? Hapo hamwezi sema. Tunakuwa wa Kristo siku ya Jumapili, lakini kwa wiki sisi ni watu wa dunia. Ombi langu ni kwamba kama tumekombolewa na hii damu yake Kristo, tunapaswa kuiga mfano wake za zote. Na ndiposa anatuambia nendeni msimame katika njia panda, munitafute, mjue niliwakosea wapi, munitafute kutoka hapo, na ili tuweze kutembea unyo kwa unyo. Zaburi ya 15 yasema hivi: ni nani atakayekwea mlimani mwako, e Mwenyezi Mungu? Ni nani atakayeingia hekaluni lako la Sayuni, e Mwenyezi Mungu? Ni mtu yule njia zake, mambo yake hayajihusishi na mambo ya dunia. Ni yule mtu tu ambaye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kristo wenzangu, tumeanzia mwezi wa Agosti. Mwezi huu ni mwezi wa baraka, na hatuwezi pata baraka zake Mwenyezi Mungu kama njia zetu hazilendani na yeye. Yeye asema kwamba mawazo yanu ni tofauti na yangu, njia zangu ni tofauti na zangu. Kwa hivyo anatuhimiza nje shati tufuate njia zake, tunende kulingana vile anavyotaka. Haleluya! Kwa maana ametuita sisi kuwa watakatifu. Tumesomewa somo kutoka Mwanzo 3 kuanzia 1 hadi hapo 9. Na maana asema kwamba wewe uko wapi? Baada ya kuumba mwanadamu wa kwanza, alimpatia nafasi ile yote kama vile ametupatia siku ya leo ama katika maisha haya. Lakini kupitia changamoto ambazo alikumbana nazo akatoka njia zake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alipokuja kutafuta Adamu na Hawa, walikuwa wamejificha, wamepotea. Wacheni tusinje tukapotea katika mambo ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu anatuuliza, je, uko wapi? Na je, njia ni gani? Njia ni kumfuata huyu Kristo ambaye sisi ametufanya kama mabaki. Tunajua kwamba it is not automatic, hatustahili, bali tu ni kwa neema yake ametupatia sisi tuwe mabaki, na ili tuweze kumuenzi, ili tuweze kumtukuza, ili tuweze kumpa sifa ambayo anastahili. Na kwa hakika anapopata sifa zetu, wakati anaposikia sifa zetu, yeye anasema kwamba nitanyosha mkono wangu na niwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu naomba kwamba tuweze kumpatia sifa ambazo zinazostahili. Tusinje tukakumbushwa kwamba tunapaswa kurudi katika njia, ama tunaulizwa tuko wapi.
Wacheni tuwe mahali ambapo Kristo alitupatia kwamba sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumebatizwa, tumetoka kutoka kwa giza na tukawa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa na uzito kuwaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi mumekataa Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo mnayofanya. Hali ya ugomvi ndiyo ya kwanza, hali ya kuchukiana ndiyo ingine, hali ya usherati ndiyo ingine. Lakini Mwenyezi Mungu anawakumbusha kwamba hii ndiyo njia, fuateni njia hii ili muweze kurithi uzima wa milele. Mwezi huu wa Agosti, ombi langu ni kwamba hata tunapopanga mambo yetu yote, wacha yawe sambamba na mipango yake Kristo. Tunapofanya mambo yetu yote katika dunia hii, wacha tuweke Kristo akiwa kipaumbele ili aweze kutamalaki kwa mambo yetu yote. Tusije tukajiuliza, je, kwani nilipotelea wapi? Mambo ya dunia yasije yakafanya sisi tupotee kutoka kwa wema wake, bali mambo haya ya dunia tuachane nayo na tumuenzi yeye ambaye ni mwaminifu na mtakatifu. Twanjua hatuwezi kwa hizi nguvu zetu za kimwili, bali tukimuita yeye atatuongoza na njia zake. Kile ambacho Mwenyezi Mungu anachotaka kutoka kwetu ni roho ambayo ni ya kunyenyekea, roho ambayo ni ya upendo, roho ambayo si ya chuki, roho ambayo ni ya kutii, na roho ambayo ya kunenda na njia zake, kwa maana wewe ndiye kanisa lake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio jengo hili, kanisa ni roho yako, na kutoka kwa hiyo roho yako kunatoka upendo, kutoka katika roho yako kunatoka uvumilivu, kutoka katika hiyo roho yako kunatoka hali ya kunyenyekea, na kutoka katika hiyo roho kunaleta hali ya kwamba mimi na wenzi wale wote na nawasamehe wale wote ambao wamenitendea dhambi. Yeremia akawaambia kwamba yale yote ambayo mnayofanya haina maana kama hamnendi na njia zake Mwenyezi Mungu. Anawakumbusha, simameni muone ni wapi mlipopotelea. Asubuhi njema, nawaambia hivi na hata mimi mwenyewe nisimame nijue ni wapi nilipotea kutoka katika njia zake Kristo, ni wapi nilienda kinyume na mapenzi yake. Kwa maana gani? Mara nyingi twasema kwamba twanenda na njia zake Kristo, lakini hiyo twajidanganya. Haleluya! Wacha tumuenzi yeye atuongoze. Wacha mambo yetu yote yaongozwe naye ambaye ametupatia kuwa mabaki. Mara nyingi najiuliza, is it a must that I should stand before the people? Na naambia kwamba sio a must. God can use anybody. He can use anything. Na ndiposa wakati alipoita Yeremia, Yeremia akamwambia kwamba mimi hata sijui kuongea ama mimi sijui kufanya hivyo. Alimwambia kabla hata umbwe tumbo ya mama yako nilikujua. Mwenyezi Mungu anakukumbusha wakati huu, rudi katika njia zake. Kwa maana gani? Hata kabla haja kuleta hii dunia hii alikujua wewe na alikujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile watu watakuwa wanakuona na huko nje, cha muhimu ni kwamba yeye anakuona namna gani. May we find favor in our Lord. In whatever we do in this month, may his favor accompany us and may it be our portion, kwamba hata wakati tunapofanya mambo yetu neema yake yatutosha. Mwenyezi Mungu aangalie mambo ya nje, anaangalia yale yaliyo ndani ya roho yako. Na kwa hivyo ndiposa anatuambia kwamba simameni katika njia panda, hapa mnitafute na mtanipata. Wacheni tusimame katika njia panda, tumtafute huyo Kristo, kwa maana kwa hakika tumetoka katika njia zake. Mwenyezi Mungu atubariki kwamba neema yake mwezi huu iweze kuwa juu yetu kwa mambo yetu yote ambayo tunayofanya, hasa kwa watoto wetu ambao wako katika likizo. Tuombe kwamba may the favor of our God be the portion of our children. Even when they are doing whatever they are doing over this holiday, May be there for them. Favor yake iwe juu yako kwa kazi yako. Haweze kukumbuka kwa maana gani umejua siri, siri ni kumfuata yeye. Hiyo neema yake iweze kuwa katika ndoa zetu. Kwa maana gani? Ndoa zetu haziwezi simama bila neema yake. Atusaidie na tuongoze na mwongozo wake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.